Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupita zoezi hili la ufungishwaji wa ndoa, lakini kutolewa cheti cha mafunzo ya ndoa. Huu ni mwanzo ambao tumeanza zoezi hili la utekelezaji wa waraka namba 1 wa mwaka 2025. Bwana Ramadhani amekuwa ndiyo mtu wa kwanza anayefungua utaratibu huu katika mkoa wetu, baada ya kuwa tumetoa maelekezo kwamba asifungishwe ndoa mtu yoyote awaye mwanamume au mwanamke, mvulana au msichana, bila kupata mafundisho ya ndoa. Kwa sasa hivi tumewaelekeza mkoa mzima, maimamu wote, kwamba wasifungishe ndoa ambayo ndoa hiyo muhusika hajapita kwenye mafunzo. Kwa nini? Kwa sababu tulichokibaini, tumebaini kwamba moja kati ya sababu zinazopelekea talaka kuwa nyingi ni kuwa wanandoa wanakuwa hawana mafunzo ya ndoa. Ndio maana tumeweka utaratibu huu, na utaratibu huu ni rahisi tu, mtu anasoma kwa muda mfupi, tena kwa muda ambao yeye mwenyewe anaona huo unamfaa, anakuja hapa msikitini anapata mafunzo. Na inapendeza zaidi mtu akija na mwenzake wapate mafunzo wote, ili kile anachoambiwa mwanamume mwanamke asikie, na kile anachoambiwa mwanamke mwanamume asikie. Miongoni mwa mafunzo hayo ni pamoja na kujua kila mmoja haki zake. Tukifanya hivyo, hata mawaidha haya ya baada ya ndoa yatakuwa mafupi tu, kwa sababu yale mawaidha baada ya ndoa, tusifikiri kwamba bwana harusi na bibi harusi wanayasikia. Bwana harusi na bibi harusi hawasikilizi hata kidogo yale mafunzo ya ndoa yanayotolewa eti siku ile ile ya ndoa, kwa sababu wao wanashughulishwa, kuna jambo linawashughulisha. Na wataalamu wanasema almashghulu la yushghal, anayeshughulishwa na jambo usimshughulishe na jambo lingine. Sasa bwana harusi na bibi harusi kipindi hicho wanakuwa wanashughulishwa na swala lao la ndoa. Wewe toa mawaidha utakavyotoa, yanaingilia huku yanatokea huku. Lakini hata hivyo wanasema wasemaji, ng'ombe anenepi siku ya mnada, si ndio? Yani siku ya mnada wewe ndio unamlisha sasa, unampa majani, unampa maji, unafikiri atanenepa? Hawezi kunenepa siku hiyo. Kwa hiyo ng'ombe ananenepa kwa kule kumlisha kila wakati, ili ikifikia siku ya mnada unakwenda kumuuza, anakuwa amenona kweli kweli. Sasa sisi tunatarajia wao wanaofunga ndoa eti wasikie maneno yetu kipindi cha ndoa. Hayo maneno hawayasikii kwa sababu wao wanashughulishwa. Kwa hiyo sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Waislamu wa Tanzania mkoa wetu wa Katavi tumeweka utaratibu kwamba yeyote anayeingia kwenye kufunga ndoa lazima apate mafundisho ya ndoa, apate mafundisho ya ndoa ndani ya miezi 3, na baada ya mafundisho hayo ya miezi 3 ndipo afunge ndoa. Aidha, inaweza kawa labda ndoa yenyewe ni ya dharura. Kwenye ndoa ya dharura hatuna wasiwasi kama ndoa yenyewe itakuwa ni ya dharura. Labda pengine anayeoa katoka mkoa wa mbali, kafika kwenye mji wenu, anataka kuoa, kamuona binti anataka afunge naye ndoa, akataka afunge naye ndoa, hatuna wasiwasi. Lakini baada ya mafunzo hayo ya ndoa, baada ya kufunga ndoa, lazima wakae ili wapate hayo mafunzo ya ndoa. Tukifanya hivyo itarahisisha sana wanandoa kuijua ndoa, lakini pia itapunguza sana wimbi kubwa la talaka ambalo linaenea katika nchi yetu kwa ujumla wake. Kwa hivyo inshallah.